Hamjambo wa ndugu watazamaji, tunamshukuru Mungu tuko wazima, na naamini kwamba hapo ulipo, ijapokuwa changamoto za maisha, naamini kwamba uko mzima. Na leo hii nilipata fursa ya kutembelea mtumishi wa Mungu Evangelist Alex, na kwa swali la kumuuliza, je, binamu wa mtu ni halali kuolewa au kumuoa binamu yako? Hilo ndio swali ambalo limenileta kuja kumtembelea mtumishi wa Mungu Alex hapa nyumbani kwake ili kumuuliza. Na wewe ambaye uko unatufuatilia online on social medias, unaweza kucomment kufuatana na mazungumzo haya, unaweza kutoa vile vile opinion yako. Je, ni halali au hapana? Lakini kabla hatujamsikiliza Alex, acha nijitambue kwa kujitambulisha, niwaambieni kwamba mimi ni TOYI RUSANGIZA RODOLPHE, na mshukuru Mungu kwa uzima wenu na kwa jinsi mnavyoendelea salama. Basi karibu mtumishi wa Mungu Alex, utuambie kwanza kabla hujaingia ndani, utuambie binamu ya mtu ni nani? Karibu.
Na wasalimu yote katika jina la Yesu. Kama jinsi mtumishi hapa alivyonitambulisha, mimi ni Alex. Swali nimeulizwa ni kwamba je, binamu ni nani? Ama binamu anapatikanaga aje?
Ndiyo.
Binamu ni mtoto wa shangazi ya mtu.
Okay.
Mtoto wa shangazi ya mtu huyo ni binamu kwake. Ama mtoto wa mjomba wa mtu huo ni binamu. Sasa hapo ndipo binamu anapopatikana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Unasikia binamu anakuja kwa upande wa mjomba na upande wa shangazi. Ikiwa uko upande wa shangazi na upande wa mjomba, jua ni kwamba ninyi wawili ni wa binamu. Sasa je, mnaweza kuoana au sivyo? Karibu.
Ukweli ni kwamba hao wa binamu wawili wanaruhusiwa kuoana.
Ndio. Binamu wawili wanaruhusiwa kuoana.
Kuoana. Binamu na binamu wanaruhusiwa kuoana.
Kuoana na wanaishi.
Lakini sisi wa Afrika hatuna hiyo nguvu, ama kwa kulingana na mila zetu ilikuwa kwamba wametuweka njia ya kuonyesha kwamba si halali, lakini ukweli ni kwamba binamu na binamu kuoana sio kosa wala sio dhambi.
Mbona ikiwa kwamba itakuwa sio kosa, njoo mama, njoo. Njoo kaa hapa. Njoo kaa.
Njoo.
Ukweli ni kwamba wengine wanazungumzia kusema kwamba binamu na binamu ni kama kaka na dada. Lakini hapa kwenye mazungumzo haya, mtumishi wa Mungu Alex anatuzungumzia kwamba ni halali binamu na binamu waoane. Na huku mimi najua kwamba binamu na binamu ni kama kaka na dada. Lakini acha tumsikilize kwa nini hasa binamu na binamu wanaweza kuoana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana mtumishi. Ukweli kabla tujaingia katika maandiko, ningependa niweke kwanza usawa hapa.
Ndio.
Binamu na binamu kweli wanaruhusiwa kuoana, japokuwa mila zetu sisi haziruhusu. Lakini ukweli ni kwamba kuoa kwa mtu ama kuolewa kwa mtu ni maamuzi kati ya watu wawili. Na hao watu wawili wanapokubaliana, wanaridhiana, hapo tayari Mungu tayari anakuwa ashaweka muhuri ndani yake.
Ndio.
Sijui kama hapo mnanisikia vizuri.
Ndio.
Maana mimi hata vile vile na ushuhuda wa watu ambao mimi nawajua ambao ni binamu kwa binamu walizaa watoto.
Ndio nafikiria kwamba kuzaa hata mnyama inazaa, hata ng'ombe inazaa, mbuzi zinazaa, kondoo zinazaa, na wao binamu kwa binamu, hata kaka na dada wanaweza kukutanana kimwili wakazaa. Sasa nataka kujua ni sheria ipi ambayo inakusudia sana au kusapoti kwamba binamu wa binamu waoane. Je, ni Biblia au ni ukabila? Karibu.
Tukisema kwamba, ukiniuliza kwamba ni sheria gani, kwa sababu hata nao nitakwambia, nitakuja kujibu, nitakwambia kwamba hakuna sheria mahali yote ambayo inaonyesha kwamba binamu na binamu hawaruhusiwi kuzaa kuishi pamoja.
Sasa ni Biblia ndo inaruhusu?
Biblia inatuonyesha baadhi ya sehemu, inaonyesha kwamba wandugu kwa wandugu hao walifanya nini? Walipata kuishi nao wakaoana.
Ha, karibu tuoneshe sasa.
Haleluya.
Ha,
Katika baadhi ya kabila hata hapa Afrika kuna kabila ambazo zinaruhusu watu hao waoane.
waoane. Kwa mfano.
Kuna kabila moja ambayo naifuatilia, kabila moja ya Namibia.
Sawa,
Na jina inanipotea kidogo, lakini moja ya kabila ambayo nimesikia, sijaona, nimesikia kwamba hiyo kabila kaka binamu na binamu wanaruhusiwa kuoana.
lakini hujaona na hauna uhakika. Sawa, tuzungumzie kibiblia au nyumbani kwetu Kongo au Burundi, Rwanda, Tanzania, Uganda.
Lakini katika ndio maana nimesema baadhi ya makabila zetu Afrika haturuhusiwi, lakini kutoruhusiwa kwetu haimaanishi kwamba ni kosa, hapana, lakini ni vile tulivyokomaa tunaonyeshwa ama tunaambiwa kwamba ni vibaya, ni vibaya. Na wale walituambia kwamba ni vibaya, tukiwauliza hawatufafanulii, watuambie ni vibaya je?
Lakini ikiwa
Lakini sasa tukifika tukijisaidiza na Bible. Haleluya. Ambaye tunajisaidiza na Bible. Tukisoma hapa katika habari za Isaka.
Karibu.
Isaka ni mtoto wa Ibrahimu. Kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema Isaka naye ni mmoja wa mzee wa wazee wetu wa imani vile vile.
Sawa. Sawa.
Tukimsoma Isaka, Isaka naye ni mmoja wa watu ambao walioa ndugu yao. Kwa sababu Bible hapa inasema kwamba alimuoa Rebeka.
Ni chapter gani hiyo katika Bible inaruhusu?
Hapa tutasoma katika Mwanzo 24 mstari wake wa 15.
Ndio.
Inasema hivi: ikawa kabla hajaisha kunena, tazama Rebeka akatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Naye yule msichana alikuwa mzuri na uso wake naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanaume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Sijui hapa mnanisikia vizuri.
Nakufuata.
Hapa inaonyesha kwamba Rebeka katika historia, Rebeka aliolewa na nani? Alikuwa ni mke wa Isaka.
Sawa.
Sasa hapa kwenye Bible inaonyesha kwamba Isaka alikuwa ni ndugu wa ndugu wa Ibrahimu.
Wa Ibrahimu.
Ina maana hao ni wa ndugu. Lakini sisi tunaonyeshwa ama tunaambiwa kwamba ndugu kwa ndugu hawaruhusu kuoana, binamu hawaruhusu kuoana. Lakini ukifuatilia hapo utajua kwamba ni undugu walikuwa wapo. Sasa kama binamu na binamu hawaruhusi kuoana, si ni undugu gani ambao unaruhusiwa kuoana? Tukisema undugu.
Ana tukienda hata kibiblia, na Biblia inasema ya kwamba na Jacob akaenda kwa mjomba wake Labani,
Asante sana.
akampa mke, akampa Lea, akampa wake wawili.
Asante sana. Asante sana.
Walikuwa binamu zake.
Exactly.
Sawa. Sasa inaonyesha waziwazi kwamba maandiko
Yana support asilimia zote na binamu kuoana.
yanasapoti binamu na binamu waoane. Ndugu ambao unatufuatilia, tunaomba vile vile kusikia maoni yako. Je, ni ukweli binamu na binamu wanapasha kuoana? Kama unavyosikia anasema katika kitabu cha Mwanzo sura ngapi hapo?
Mwanzo 24 hadi mstari wake wa 24:15 inaonyesha.
Mwanzo 24.
Na vile vile ukisoma vile vile Mwanzo 29, Mwanzo 29 mstari wake wa sita tutapitia vile vile hapo hapo kwenye mtumishi amesema eti tutaanzia hapa tutaanzia hapa kusita, nasema Mwanzo 29 mstari wake wa 6 unasema akauliza, je, hamjambo? Wakasema hajambo. Tazama Raheli binti yake anakuja na kondoo. Akasema, tazama ukali mchana bado, wala sio wakati wa kukusanya wanyama. Wanywesheni kondoo, mwende kuwalisha.
Sawa.
Nani hapa inasema? Wakasema, hatuwezi hatuwezi hata yakusanyike makundi yote, watu wakafingilishe jiwe katika kinywa cha kisima, ndipo tutakapo wanywesha kondoo.
Wakasema
9 inasema hata alipokuwa akisema nao, Raheli akaja na kondoo za baba yake, maana aliwachunga. 10 nasema ikawa Yakobo alipomwona Raheli binti Labani ndugu wa mamaye,
Ndugu na mamaye,
ndugu wa mamaye. Hapa ni mstari wa 10 kutoka, nimeanzia mstari wa 6 ili tuelewe iwe ni mjomba wake.
donke mjomba wake.
Hapa inasema 10, ikawa Yakobo alipomuona Raheli binti ya Labani ndugu wa mamaye na kondoo za Labani ndugu wa mamaye, Yakobo akakaribia na kulifingilisha lile jiwe litoke katika kinywa cha kisima, akawanywesha kondoo za Labani ndugu wa mamaye.
Ndio.
11 nasema Yakobo akambusu Raheli, akainusia sauti yake akalia. Hapo ukisoma vizuri naendelea mwisho utakuja kuelewa kwamba mwisho Yakobo alikuja kupewa Raheli.
Ndugu mtazamaji na ambaye anatusikiliza, Mungu awabariki sana. Mtumishi wa Mungu Evangelist Alex anaonyesha waziwazi ya kwamba Biblia hii ina support ya kwamba binamu na binamu ni halali kuoana. Lakini ikiwa kwamba na wewe vile vile unakuwa na neno ambalo lina kinyume na hili, karibu sana, usikawie kutupatia comment zako kusudi ili kwamba watu wengine wapate kuelimika katika kipindi hichi. Ikiwa ya kwamba si halali, basi tunangoja kusikia nini utasema kupitia contact zetu ambazo utaona kwenye screen hapo. Mungu akubariki sana, na sijui la mwisho wa kuambia watu unawaambia nini?
Ukweli la kuambia ni nyingi sana, lakini kwa hiki kidogo nataka niwaambie, ni kuwakumbusheni kwamba katika mila zetu za Kiafrika, baadhi, si zote, baadhi ya mila zetu na jinsi tulivyokomaa na jinsi tulivyosikia, tulivyofundishwa na wale wazee wetu ama wakubwa zetu, wanatuonyesha kwamba sio halali kumweka ama kumwoa binamu yao. Lakini unapowauliza vizuri, waulize vizuri, wakufafanulie kwa nini. Wajatakwambia eti ukizana binamu yako mtoto atakuwa haiko vizuri kiakili, atakuwa mlemavu, atakuwa hivi. Lakini hizo zinakuwa ni moja ya sababu ambazo hazina mushki, yani hazishikiki. Sijui kama mnanielewa.
Ndio.
Sasa kwa hiyo kwenye sheria ya kidini na vile vile inaonyesha kwamba sio halali, lakini ukweli kwamba ukiwauliza na wenyewe hawana ule udhibitisho halali wa kuonyesha kwamba eti hairuhusiwi, lakini kwa sababu ya imani ambazo tumekomalishwa Ya mafundisho ambayo tumekomalisha, tumekomaa, tunaelewa hivyo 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 hivyo.
Ndio.
Lakini tukijikita kwenye Bible vizuri, tunasoma Bible. Mimi sio msomaji sana wa Biblia, lakini kwa kile kidogo ambacho nimefanikiwa kukitambua ama kukielewa, ni kweli kwamba sioni kwamba kuna kosa ama sioni kama kuna dhambi yoyote ambapo binamu na binamu kuoana. So kwa hiyo ndugu unanisikiliza, rafiki unanisikiliza, baba mama unanisikiliza, ukweli ni kwamba wekeni watoto wazi, wekeni watoto wazi, wajue, waelewe madhara.
Wajue?
Kama kuna madhara ambayo wewe una uhakika nayo, waambie sababu ndo hii ndo hii, na kama kuna kosa waambie ni kosa gani, kwa sababu kila kosa inakuwa na nani, inakuwa na price yake. Kama kuna kosa ambayo unajua hii ni kosa kwa sababu ya kitu fulani ama ni dhambi kwa sababu ya kitu fulani, uambie. Lakini ukweli ni kwamba Bible inatuonyesha kwamba hawa wazee wetu tunaowaamini, tunaowasikia kwamba walikuwa ni wapenzi wa Mungu, walioa ndugu na ndugu, kwambao leo hii tunasoma katika vitabu. So mimi kinaweza nikamalizia ni kwamba binamu na binamu kuoana haina dhambi wala haina makosa. Mungu akubariki sana wewe unayenisikiliza.
Tunakushukuru sana mchungaji, mtumishi wa Mungu Alex. Mlivyomsikiliza anasema ya kwamba ukimpenda binamu yako muoe. Na Biblia vile vile inaonyesha kwamba hapo mwanzo, hapo ambapo Adamu ameumbwa na Eva, wale ndugu walioana ili kwamba dunia ijae. Kwa hiyo na yeye anataka kuambia kwamba ukimpenda binamu yako lazima umuoe. Basi ikiwa wewe unalo neno la kukataa hayo, basi karibu, tunatamani kuona comment yako, na wewe ambaye unayeona share na kulike ili kwamba video hii ifikie watu wengine ambao labda wako kwenye changamoto kama hizi. Asante, mubarikiwe pamoja kwa jina la Yesu. Asante.
Asante sana.
Bye.
Bye.